Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelee na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA TV 254. Naam, hii leo Rais William Ruto ameweza kuzuru eneo la Pwani ambapo amefanya mkutano na viongozi wa eneo hilo, na inasemekana kwamba Rais William Ruto ataweza kufanya sherehe ya kuweza kusherehekea mwaka mpya wa mwaka 2023 akiwa eneo la Pwani. Naam, baadhi ya viongozi ambao wameweza kumkaribisha Rais William Ruto eneo la Pwani ni akiwemo gavana wa kaunti ya Mombasa, namzungumzia Abdul Sharif Nassir, na vilevile bila kusahau mbunge wa Nyali Mohamed Ali, ambapo Rais William Ruto ataweza kujumuika na viongozi hao kuweza kuhudhuria sherehe na kuweza kushiriki ibada eneo hilo kuhusiana na kusherehekea kukaribisha mwaka mpya wa 2023. Na ni jambo ambalo wengi wameweza kulirushia jicho wakisema kwamba huenda gavana wa Mombasa ama Rais William Ruto anajaribu kuwaleta viongozi ambao walikuwa upande wa upinzani kuhakikisha kwamba wanafanya kazi naye. Ikumbuke kwamba eneo la Mombasa ama eneo la Pwani lilikuwa ngome ya Azimio la Umoja, lakini kwa sasa mambo yanavyoendelea ni kwamba Rais William Ruto ameonekana kutembea kule eneo la Pwani ambapo inaonekana kwamba anajaribu kuwaunganisha wale ambao ni wakazi ama viongozi kutoka eneo la Pwani kuhakikisha kwamba wanafanya kazi na muungano wa Kenya Kwanza. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hilo, lakini kwamba Rais William Ruto ameweza kutua eneo la Pwani ambapo ataweza kusherehekea mwaka mpya na viongozi wa eneo la Pwani na wakazi wa eneo la Pwani, na ni jambo ambalo watu wanasema kwamba huenda Rais William Ruto anajaribu kuunganisha ukanda wa Pwani kuhakikisha kwamba unafanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Naam, achilia comment kwako pale chini, na vilevile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vilevile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.